Yes, is a Furahi Day tarehe 27 ya mwezi wa 3 2020. Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaRadio. Mimi naitwa Shinaida himself na niko hapa kwa ajili ya kuupdate matukio yote ya habari za kiburudani pale tu yanapotokea. Na leo tunaruka na story moja ambayo inamhusu Faiza Ally. Kama utakuwa unamfuatilia kupitia posti zake za mtandao wa Instagram, utajua kabisa kwa sasa hivi yupo nchini Tanzania, ila yupo nchini Thailand kwa ajili ya ishu zake za kibiashara. Sasa katika siku za hivi karibuni tangu amesafiri kwenda nchini Thailand, amekuwa anapokea maoni tofauti tofauti ya watu kumshambulia juu ya kusafiri kwake, hasa kuhusiana na janga la ugonjwa wa Corona. Tunataarifiwa kuwa kama unakuwa hauna sababu za msingi za kusafiri, tulia tu nyumbani na kuchukua tahadhari za ugonjwa wa Corona. Sasa kwa upande wa Faiza Ally imekuwa tofauti kwake. Mashabiki wamekuwa wanaenda wanamtukana, wengine wanamnanga, wengine wanamshambulia juu ya kusafiri kwake na kumwambia kwamba anaweza kapata ugonjwa wa Corona au akafa kutokana na ugonjwa huo, kutokana kuwa nje ya nchi ambazo huenda ugonjwa huo ukawa huko huko. Sasa kupitia katika akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram, Faiza Ally ameweka maelezo ambayo ni posti ya muda, baadaye ataifuta, ikiwa inasema kuwa namnukuu, kama nawaona watu wangu wakisikia Faiza kafa na Corona watasema ndiyo akome, bora angetulia. Jamani, naona komenti zenu zote. Hata mimi ningependa kukaa nyumbani kuangalia watoto wangu kila dakika. Kuja huku kufanya kazi haina maana kama sioni hii Corona, au labda nachukulia mchezo mchezo. Kama mngeniona jinsi gani niko serious kiasi hiki, maana naosha mpaka simu. Serikali ya huku watu wanafanya kazi, mimi ni nani nipinge? Na kwa upande wa Tanzania, mnajua watu wangapi wanasaidia kuingiza kipato? Je, mnatambua kwamba kuna maisha baada ya Corona? Naomba mniache. Kila mtu anajua hali ya maisha yake. Nyinyi wenye mishahara kazini, wenye waume au wenye wazazi wenye pesa, msijifananishe na sisi ambao lazima tutoke ndiyo tule. Zaidi ya sasa nitaanza kublock watu wote wanaonidis, niacheni kwa amani. Presha ya Corona mbali na wanangu inatosha, sihitaji zaidi. Yes, aliandika hivyo bwana Faiza Ally kuhusiana na watu wanaomshambulia kutoka kwake nje ya nchi kwenda kufanya biashara nchini Thailand bila kuhofia maambukizi ya ugonjwa wa Corona. Sisi tuendelee kujikinga na ugonjwa huu wa Corona kama inavyoelezwa na wataalam na washauri wa afya kwamba tuoshe mikono yetu safi, tutumie dawa ya sanitizer, umeona, tujikinge na kuvaa maski na kuoga, kuwa msafi muda wote, kujikinga na mikusanyiko isiyokuwa na ulazima na kupeana space na mtu, kuwa mbali mbali kidogo na mtu ili kushikana shikana na majasho. Hivyo vyote vinaweza ikawa sababu ya wewe kupata ugonjwa huu wa Corona. Mimi naitwa Shineda himself and I'm out kwa sasa.